Tanzania na Amerika kiuchumi tumetofautiana sana, wala huwezi kulinganisha. Lakini kisiasa nchi hizo mbili zina aina fulani ya siasa ambayo haitofautiani sana. Amerika huwa wanajisifu kwamba wao ni wababe wa demokrasia na mtindo wao wa demokrasia wanataka uigwe na dunia nzima. Mimi naweza nikasema ni unafiki wa kisiasa ambao pia Tanzania upo. Nchi ya Tanzania nao kisiasa wanajisifu kwamba wao ni mabingwa wa amani Afrika Mashariki na Kati, na wangetaka mfumo huo wa amani ya kisiasa Tanzania uigwe na nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo sasa, kwa unafiki huo wa kisiasa, Amerika na Tanzania haziachani mbali sana. Sasa nchi hizo zote mbili zinaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu 2020, na tafiti nyingi zimeonyesha kwamba marais walioko madarakani kwa kipindi kimoja, Amerika miaka 4 na Tanzania miaka 5, wanaweza wakapoteza uchaguzi huu, kwa maana ya kwamba wanaweza wakashindwa. Hizo ni tafiti zinaonyesha kwamba wanaweza wakashindwa. Kura bado, lakini endapo itatokea iwe Rais Magufuli wa Tanzania ashindwe uchaguzi kwa kipindi cha pili, awe hata ingia miaka 10, hiyo itaandika historia Tanzania. Na pia kule Amerika, endapo Rais Donald Trump naye atashindwa, ashindwe kuingia kwa kipindi cha pili, pia nayo itaandika historia nchini Amerika. Sasa maswali yanakuja, kwa nini baada ya Trump wa Amerika kuingia madarakani imeonekana kwamba hataweza kutetea kile kiti chake, yani inakuwa na mashaka ya kuweza kushindwa? Ndio maswali ambao wachanganuzi wanajiuliza. Na Tanzania, kwa nini baada ya rais aliyeko madarakani kuingia, yani Magufuli, miaka 5 sasa imekuwa kwamba kuna ugumu wa yeye kurejea tena miaka 5 inayokuja? Hayo ndio maswali ambayo watu wengi na mimi nikiwemo tunajiuliza. Lakini maswali ya majibu hayo yako kwenye namna za uongozi zinazofanana kati ya Trump wa Amerika na Magufuli wa Tanzania. Wana namna fulani ya uongozi unaofanana fanana, ubabe ubabe. Trump wa Amerika ameingia na ubabe ubabe, na pia tangu Trump wa Amerika aingie kumekuweko na cheche Za ubaguzi wa rangi. Wazungu wamepata nguvu sana ya kuonyesha waziwazi kwamba bado wanawabagua watu wa rangi nyingine kule Amerika. Na Tanzania pia alipoingia Magufuli, na yeye aliingia na ubabe ubabe fulani na namna fulani ya uongozi ambayo nayo inaashiria kwamba watu fulani ndani ya Tanzania wanapendelewa kuliko wale wengine, makabila yale mengine. Sasa na yenyewe pia uongozi wa Trump Amerika umeibua ubaguzi kule Amerika, na uongozi wa Magufuli Tanzania umeibua pia cheche za upendeleo wa kikabila, akilaumiwa kwamba anawapendelea sana watu wa kanda ya Ziwa kuliko wale wengine. Sasa ni aina hiyo ya uongozi inayofanana kati ya Amerika na Tanzania ndiyo inayosababisha uchaguzi huu wa mwaka huu kwa nchi zote mbili hizo kuwe na uwezekano wa wote wawili kushindwa, alafu iandikwe historia kwamba rais aliyekuwepo madarakani Tanzania ashindwa kutetea kiti chake miaka 5 mingine. Hiyo itakuwa ni historia. Na kule Amerika itakuwa hivyo hivyo kwamba rais wa Amerika ashindwa kutetea kiti chake kwa miaka mingine 4. Amerika ni miaka 4. Sasa sijui wewe unayenitizama, pengine wewe ukichambua vizuri zaidi kuliko mimi unaweza ukawa na maoni tofauti. Karibu utupe maoni. Lakini mimi ninavyoona, ninaona uwezekano mkubwa wa hao watu wawili hao niliowataja kutokurudi madarakani. Wewe unaonaje? Tupe maoni yako.